Siku nyingine, mtazamaji wa Bona TV, tunakutana kwenye exclusive interview na shabiki wa Yanga anafahamika kama Jimmy Kindoki. Mimi naitwa Salma Rashid Mohoma, kiungo wa juu, nikiwa sambamba kabisa na timu nzima ya michezo, tuko maeneo ya Tegeta. Jimmy, mambo vipi?
Poa, niambie Bona TV.
Fresh tu.
Mko vizuri?
Tuko poa, si kachuma cha mkoloni.
Naam, nawaona. Maana mpaka huku Mbezi, mara nikwambia Tegeta, tupo wote ili mradi kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata habari zenye kujenga zaidi.
Sawa Jimmy, mimi leo nimekuja tuzungumzie mambo mbalimbali ya kimichezo, tuzungumzie klabu yenu ya Yanga jinsi inavyoenda na vitu kama hivyo. Kwanza, ligi hii inaelekea mwishoni, tathmini yako mpaka sasa hivi ligi ilipofikia unaionaje?
Ligi nimeiona, nimeitazama, ina mapungufu kwenye kila sehemu.
Unamaanisha vipi?
Kila mtu aliyeshiriki kwenye ligi ana mapungufu yake. Kwa hiyo nadhani kuna haja sasa ya kuitazama ligi hii, mapungufu haya tuyachukue ili tuweze kuiboresha zaidi kuelekea kwenye msimu ujao, kwa sababu msimu ukiutazama tu unaona kabisa kama umekwisha isha.
Jimmy, kuna mapungufu gani kwenye ligi kuu msimu huu?
Mbona mapungufu mengi tu yanaonekana? Yaani nimekwambia kila sehemu. Viongozi wengi wa vilabu wana mapungufu, wachezaji wengi wana mapungufu, mashabiki wana mapungufu, umeelewa eh? Lakini vile vile hata viongozi wa mpira pia wana mapungufu, waamuzi wana mapungufu. Kwa kila mtu ana mapungufu yake. Sasa kwa kuelekea msimu ujao ili tuweze kuboresha zaidi, na tumeona wenzetu Azam wameweka hela nyingi sana kwenye ligi ili kuboresha, ili kuifanya ligi yetu iwe kuwa bora zaidi, wamemotivate. Kwa na sisi sasa kwenye kila mtu kwenye eneo lake anatakiwa zile challenges au yale vikwazo, mapungufu, nini chochote kile unachoona ambacho hiki nikikirekebisha kinaweza kupelekea ligi yetu kuwa nzuri, inapaswa msimu ujao tusiende nacho. Kwa hiyo vyote vifanyika vibaya vya msimu huu visije vikajitokeza msimu ujao, kwa sababu tunategemea kuiona ligi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa sana, vilabu vitakuwa viko well enough, kwa maana vitakuwa vina pesa, umeelewa? Hela iliyowekwa pia ni nyingi sana. Kwa hiyo mwisho wa siku tunataka tuone ushindani kwenye pichi zaidi. Tukizungumzia timu tuizungumzie mapungufu ya kwenye uwanja zaidi kuliko nje ya uwanja. Kwa hiyo hayo ndio ninayosema kwamba kwa sababu unaona hamna mechi itakayoisha bila mapungufu, bila watu kulalamika. Umeelewa? Sasa yale ndio watu wayachukue, twende nayo msimu ujao tuweze kuyaboresha ili tuweze kuwa bora zaidi. Ndio maana nikasema ukiitazama ligi ya msimu huu ina mapungufu karibia kila sehemu.
Jimmy, miongoni mwa mambo ambayo umeyazungumza hapo mapungufu, lakini pia tukitazama klabu yenu ya Yanga kuna baadhi ya mambo yamejitokeza msimu huu, kuvunja benchi la ufundi, baadhi ya wachezaji kuondoka na matukio tofauti tofauti yanayotokana uwanjani. Hii inachagizwa na nini kwa upande wenu?
Unajua mimi huwa napenda sana kunyoosha maelezo ili kuweza kusaidia zaidi mpira wetu. Unajua kila kitu kinafanywa na nafasi ya mtu na weledi wake. Wanaita professional. Kwamba kitu fulani kifanywe na fulani kwa sababu fulani alisomea kitu fulani, anaelewa namna ya kukitatua hiki kitu. Kwa hiyo inatakiwa kwenye kila nyanja tumuhusishe mtu ambaye sasa tunajua huyu ana weledi na hiki kitu, ili kuepusha mikanganyiko. Timu ili iweze kuwa iko stable inahitaji uongozi imara, inahitaji wachezaji wazuri, sawa eh? Lakini vile vile inahitaji kusapotiwa na mashabiki wake. Sasa hivi vitu vitatu vyote vinategemeana. Kikiyumba kimoja, hivi vingine navyo vinaanza kuhangaika hangaika. Timu isipofanya vizuri, utaona mashabiki wanahangaika, huyu anaongea hiki, huyu anaongea hiki. Timu ikifanya vizuri, wote unaona wananyamaza, wanapongezana. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta mashabiki wanaongea vitu ambavyo havieleweki, ni kwa sababu tu wanaumizwa na yale matokeo ya ndani. Lakini ukiangalia matokeo ya ndani yanatokea, yanachagizwa nini? Labda yanachagizwa kutokana na aina ya wachezaji tuliokuwa nao. Umeelewa? Labda sio wazuri kulingana na ligi yetu. So kitu kinachotakiwa kifanyike ili kuepusha hayo yote, kila mtu asimame kwenye nafasi yake. Professional wise, kwamba mimi napiga picha, basi mimi nipige picha. Mimi natafuta mchezaji, mimi nitafute mchezaji, mimi kocha, basi mimi ndo nihusike na na benchi la ufundi na wachezaji.
Kwa hiyo kwa hayo maelezo ambayo umeyazungumza hapo, una maana kwamba kuna baadhi ya watu kwenye klabu ya Yanga wanafanyiana kazi.
No, siwezi kusema wanafanyiana kazi, lakini najaribu kwa mfano unaona kama sasa hivi kuna mikanganyiko. Anatoka afisa habari anaongea mechi hakuna, anakuja kaimu katibu anakuambia mechi ipo, anakuja fulani ataongea hiki, umenielewa? Likitoka hili tahamia lingine, taarifa nyingi zinavuja kutoka ndani ya Yanga, unakuta shabiki tu anaposti kitu cha ndani cha Yanga afu baadaye kinakuja kinatokea. Sasa unaanza kujiuliza yule mtu amejuaje? Je, yule ndo afisa habari? Je, yule ndo sehemu ya kutoa taarifa ya klabu ya Yanga? Na baadaye zinakuja kuthibitishwa, habari za Kalinyo zilitoka mapema, watu wakazijua, na kweli baadaye Yanga ikaja kuthibitisha. Kwa hiyo bado kuna uvujaji wa taarifa. Sasa hapo tunasema nini? Hapo ni professional tu, kila mtu kusimamia kile ambacho nini anatakiwa akifanye. Sasa huyu anaongea hiki, huyu anaongea hiki. Hatuwezi hata msimu ujao kama tutaenda kwa staili hiyo, pia tutaendelea kuwasindikiza wenzetu. Natakiwa tubadilike. Sio kama umeelewa, taarifa za ndani za Yanga basi zihifadhiwe kuwa siri, kwa sababu Watanzania tuna utamaduni wa kuanika nguo za ndani ndani, sio nje. Sasa tena nguo za ndani ukianza kuzianika nje, manake inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba kwanza kwa idara ya habari wanapaswa wabadilike. Yaani ifike muda sasa tuwaambie tu ukweli, kwa sababu tumevumilia, lakini tunaona mambo yanafanyika ni yale yale. Hii Yanga ni kubwa, Yanga haina mwenyewe. Yanga ni klabu ya wanachama so far mpaka tutakapoenda kwenye mkutano mkuu utakapobadilisha katiba yetu na kuipeleka kwenye mifumo mingine. Lakini so far ni bado ni klabu ya wanachama. Wanachama bado tuna haki ya kuwaeleza. Hatufurahishwi na taarifa zinazotoka ndani ya klabu na kuvuja nje, kwa sababu hizi ndo baadaye zinapelekea hata mpinzani wetu kujua nini tunakifanya. Umeelewa? Mchezaji Shaban Juma, hakuna kiongozi wote wa Yanga aliye confirm kwamba anakuja.
Unamzungumzia Shaban Juma wa AS Vita.
Vita, sijui kama kuna taarifa Yanga imetoa official kwamba huyu mchezaji ni kweli tumemsajili, lakini sasa hivi everyone anajua kwamba Yanga imemsajili Shaban Juma. Ni kwa sababu gani? Inawezekana ni kweli, lakini taarifa imevuja tu kutoka ndani. Umeelewa? Sasa hawa watu wa nje wanaopata taarifa ndani, maana kuna ushikaji. Sasa haiwezi kufanywa kazi kiushikaji. Umeelewa? Sifa ya kwanza ya idara ya habari ni kudhibiti taarifa ambazo zenye lengo za kuivuruga, umeelewa, klabu au kuichafua klabu. Kwa hiyo kazi yako wewe ni kudhibiti hicho kitu. Lakini kazi ya pili ni kuhakikisha unaunganisha daraja kati ya klabu na wanachama, watu waweze kupata taarifa sahihi na kwa wakati. Alafu kama ikitokea kuna rumors, basi ibaki kuwa rumors, isije kuwa kweli. Haiwezekani watu wavumishe rumors alafu baadaye ije kuwa kweli, maana hiyo haikuwa rumors, ilikuwa ni taarifa sahihi, sema ikutolewa na wewe. Siko, umeelewa? Kwa hiyo lazima wafanyeje? Wabadilike. Lakini cha tatu, lazima wahakikishe wanaipambania klabu ya Yanga na si kitu kingine, kwa sababu wapo pale kwa sababu ya Yanga. Yanga sasa hivi inasemwa sana vibaya. Yanga inasemwa vibaya na wapinzani kutokana labda ifanye vizuri, ifanye nini. Nyie kwa kuwa mmeajiriwa hapo na hiyo ndo kazi yenu, basi nyie hakikisheni mnaipambania, sisi tuko nyuma tunaona. Umeelewa? No matter consequences ambazo zitawakuta. Kwa mfano kama Bumbuli vile alivyosimamishwa nini, watu wapo wataona ulisimamishwa kihalali au si halali, watu watazungumza, watakupigania, utarudi kwenye nafasi yako kama Bumbuli ambavyo amerudi kwenye nafasi yake. Sisi tunataka wa fight, kwa sababu mwisho wa siku usipo fight kuhusiana na samani kidogo, Dula uliza chuo cha Mzumbe utaona hapo hapo kuna uwanja. Haya. Umeona? Watu wanazungumza vibaya sana. Sasa mpira wa Tanzania ni wa ushindani. Mpira wa Tanzania mashabiki wanahitaji contents. Ili anapokutana shabiki wa Yanga na wa Simba wakianza kubishana, sawa, wanakuwa wa Yanga na content na wa Simba na content, wanabishana kwenye vitu vya msingi, sawa. Lakini wewe kama wapi content mashabiki wa Yanga, maana yake akikaa kijiweni anakuwa mnyonge, analala. Kwa hiyo mwisho wa siku unaambiwa Yanga imelala. Ni kwa sababu hana kitu cha kupambania. Lakini vinatoka wapi? Taarifa zinatoka kule juu. Tambo zinatakiwa zianzie kule juu.
Umeelewa? Hata kama timu inafanya vibaya, vipo vingi vya kuizungumzia vikavuruga hiyo atmosphere ya kuonekana timu inafanya vibaya. Viko vingi Yanga inafanya, vinaweza vikaonekana na mashabiki wakazungumzia. Sisi kuna kipindi tulikuwa tunawashona Simba, sawa bwana, na tukachukua ubingwa mara tatu mfululizo. Lakini Simba alikuwa anakuja na hoja kwamba nyie chukueni ubingwa lakini sisi hamtufungi. Na kwetu tulikuwa tunapata tabu wao kuwafunga. So far msimu huu Simba haijafungwa, Yanga haijafungwa na Simba. Sio kama umeelewa? Sasa shabiki wa Yanga anashindwa kutamba kwa sababu hapati hizo informations. Yeye akikaa akiangalia, anaangalia tu timu yake mechi imecheza jana, anafikiria da tumetoa sare, taongea nini, anabaki kuwa mnyonge. Kwa hiyo wale ndo wanatakiwa waanzishe kule mashambulizi, shabiki akipokea na yeye anapambana huku kwenye nafasi yake kijiweni. Sasa nyie mkikaa kimya kule, huku watu mtaani akianzisha huyu basi inavuma hivyo hivyo. Akianzisha huyu, yani saizi imekuwa kama watu akianzisha huyu kinavuma, akianzisha huyu kinavuma, kila mtu anaongea chake, huyu anaongea hiki, huyu anaongea hiki, hatuwezi kufanya kazi kwenye staili hiyo. Kwa hiyo hatuwasemi, lakini tunajaribu kuwaambia nini msimu ujao tunatakiwa tuende nacho. Tubadilike kwenye vitu vingi sana. Mimi ya kwangu ni hayo.
Upande ule wa FA kuna ile top 4 ambayo pia tunaipata kwenye ligi kuu. Huoni na kama upande huu wa pili nao kuna ugumu?
Unajua uzuri wa FA ni kwamba kwanza finali lazima tucheze na Azam, sababu Azam wamepania sana.
Jimmy, unatuambiaje? Unacheza na Azam kwa sababu pia kuna biashara na kuna Simba pia kwenye
Si ndio nasema yani Azam si anacheza na Simba. Azam si washatuambia wamepania sana. Yaani hawawezi kumwacha Simba atambe hivi. Kwa hiyo lazima wamshughulikie. Kwa hiyo wakimshona Simba, sisi tunakutana na Azam tunamshona. Simba akimshona Azam, sisi tukikutana na Simba tunamshona. Uzuri wake ni kwamba hata Yanga iweje, hata ikose vikombe vyote, lakini kumshona Simba uko pale pale. Yaani sisi tulichobarikiwa ni hicho, kwamba tuna uwezo wa kumshughulikia Simba iwe usiku, iwe mchana, iwe ardhini, iwe majini, iwe angani. Simba anapokutana na Yanga, kwanza yeye mwenyewe anaogopa. Anajua nimekutana na klabu ambayo ina uwezo wa kucheza dabi. Nimekutana na klabu ambayo dabi ndio sehemu pekee sawa iliyobaki ya kupata sehemu ya kutamba. Umeelewa? Kwa hiyo tukikutana naye FA tunamshona. Ikitokea kwenye ligi tumekutana naye tunamshona.
ikitokea kwa maana ipi wakati mna mechi tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka huu 2021 Simba dhidi ya Yanga, mchezo ambao uligairishwa.
Sasa ndio hivyo, bado kuna mkanganyiko. Wapo wanaosema timu haichezi tarehe 3 kutokana na hatuelewi kwa nini iliahirishwa, hatuelewi kwa nini timu mechi inarudiwa kwa sababu haikuchezwa ikavunjika. Umeelewa? Kwa sababu kuna vitu vingi vya kujiuliza, inarudiwa why? Mechi ilipangwa ichezwe tarehe 8, haikuchezeka kutokana na sababu ambazo wanazijua wao. Yes. Mechi inarudiwa, si ndio? Sasa kuna timu ilikuja uwanjani ikaondoka, na kuna timu nayo ikaja haikumkuta mwenzie. Taarifa zilishatolewa kwamba bwana huu mchezo utaahirishwa. Sasa si wasimame tu hapo kwamba bwana utaratibu kwamba wewe uliwahi kuondoka upewe adhabu, au wewe ukuwahi kufika upewe adhabu. Sasa ukisema uirudie ndio hapo kunapokuwa mkanganyiko. Ndio maana mimi nashindwa kusema chochote kwamba kama itachezwa, kwa sababu sijui kama viongozi wangu watapeleka hiyo timu uwanjani na kwenda kuchezwa hiyo mechi kutokana na hizo sababu nilizokuambia. Ila sisi kama sisi mashabiki sasa, sisi tunaomba viongozi wetu kwamba kisaikolojia mechi sisi tulishaicheza.
Kwa maana hiyo hamtaki mechi irudiwe.
Yaani sisi kama mashabiki hatufikirii na wala tutarajii kuiona timu yetu inachezwa tarehe 3. Huo ni msimamo wa mashabiki, na kama wao watapeleka timu it's okay, kwa sababu wao ni viongozi, wanaruhusiwa kuipeleka, lakini sisi kama sisi timu haturuhusu iende tarehe 3 uwanjani, na tuna sababu za msingi.
Sababu gani hizo za msingi unaweza ukatuibia hata chache?
Sisi kwa sababu ni mashabiki, wao ni viongozi, tunaamini. Tulikuwa tunazungumzia swala la kwa nini mechi iliahirishwa. Naamini walipewa sababu, na naamini kama wataipeleka timu uwanjani tarehe 3, naamini watakuwa na sababu. Basi sisi watupe hizo sababu zituingie akilini. Umeelewa eh? Kwa sababu hii Yanga ni timu ya wanachama. Kwa hiyo unapoipeleka tarehe 3 Mechi ile ni tunaijua ni dabi. Dabi upeleke tu timu kama unavyotaka kuwaswaga watu waende, au ile ni dabi na heshima yake, ina maandalizi yake. Sasa tuwezi kwenda wakati sisi wenyewe mashabiki kwanza hata kisaikolojia hatujajiandaa kwa hiyo tarehe 3. Kutokana tulishajiandaa kisaikolojia na kuicheza mechi tarehe 8. Sio kama umeelewa? Kwa hiyo watu weze. Lakini kama wenyewe wataamua kuipeleka tarehe 3, basi matokeo yatakayotoka kule, wakishinda yetu zote, wakifungwa ya kwao.
Wakishinda?
Wakishinda matokeo yetu wote, wakifungwa ya kwao. Kwa sababu sisi hatutaki. Sisi kama mashabiki hatutaki kuiona timu yetu tarehe 3 inapelekwa pale uwanjani kwa sababu hatujaambiwa sababu za msingi. Sasa kama wameambiwa wao, basi waende wao.
Jimmy, mnaonekana kama mmesusia kwenda hiyo tarehe 3, lakini tukikumbuka Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisimama bungeni akaomba mchezo huu urudiwe na mchezo huu mpango wa tarehe 3. Hamuoni kama mtakengeuka pia maagizo ya serikali?
Maagizo ya serikali sisi tunaheshimu sana sana. Na wewe unafahamu Yanga, ukisema Yanga kwenye upande wa serikali, Yanga imeshiriki mambo mengi sana kiserikali na bado inaendelea kushirikiana nayo. Na hata ukiitazama Yanga yenyewe ni serikali tosha. Tunaheshimu sana. Lakini lazima pia serikali itambue kwamba Yanga ina malalamiko mengi. Umeelewa eh? Kwa hiyo inapokuja swala la kutafuta namna ya kurudia mchezo, basi wajaribu kuangalia pia na namna ambavyo Yanga imekuwa ikipeleka malalamiko mengi huko huko na maamuzi yake kwa kweli sio mazuri. Umeelewa eh? Kwa hiyo kuna fafanuzi nyingi sana zinahitajika kuhusiana na yale maamuzi, kwa sababu sisi tunawaelewa serikali why waliahirisha ile mechi. Tunaelewa vizuri sana. Na Yanga sisi kama mashabiki hatuwezi tukapangiwa timu yetu icheze alafu tukasema isicheze. Umeelewa? Ukiona tunasema hivyo manake kuna sababu. Sio kama umeelewa? Kwa hiyo sisi hatuko kinyume na serikali. Na wala isipigishe shoti kwamba tunaenda kinyume na matakwa ya serikali, hapana. Mchezo huu kama watakuja na sababu za msingi, mbona sisi tuko radhi uchezwe? Sisi mbona tunacheza mechi zingine sisi zinachezwa? Maana tulikuwa tunasema basi isicheze kabisa. Mechi zingine zichezwe, lakini ile ya tarehe 3 ile ndio ina mkanganyiko. Sio kama unanielewa? Una mkanganyiko kwa sababu si kuna mambo yalijitokeza, eh? Yale yaliyojitokeza busara ikatumika, basi busara zile zile na sisi tunaomba zitumike kwenye mambo mengine. Yanga ina mashtaka mengi ambayo pia yalikuwa yanahitaji busara tu itumike ili tusiweze kufika huko tulikofika. Kwa hiyo sisi tuko tayari na tunaisupport serikali kwa asilimia zote, na tuko tayari hiyo tarehe 3 timu iende uwanjani, lakini yatakapokuja sasa maelezo ambayo yamenyooka, sio tu kwamba twende tukacheze. Why iliahirishwa na taratibu zilifuatwa na why inarudishwa. Ukishazungumza hivyo tu ni mjinga ambaye atapinga. Lakini ukisema tu waende wakacheze, sio kama umeelewa? Yaani inakuwa bado haijashiba. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali, tunaomba hili swala wasilichukulie tu kwa ujuujuu. Ni swala zito, ni zito kwa sababu hata kama viongozi wao matakwa yao wanataka mechi ichezwe tarehe 3, wamezungumza nao, wamejipanga, lakini bado mashabiki wana sintofahamu. Wanahitajika watolewe ile sintofahamu ili waweze kuruhusu timu yao sasa iweze kwenda kule, kwa sababu uwanjani kuna mambo mengi. Umeelewa sio? Yeah. Kwa hiyo ndio hilo tu, sina lingine la kuongeza. Zaidi zaidi tunaishukuru serikali kwa kupitia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa mapambano yake ya kuhakikisha anarudisha na kutengeneza mazingira mazuri ya wawekezaji mbalimbali kurudi au kuja tena nchini na kufanya uwekezaji tofauti tofauti, hali iliyopelekea mpaka aliyekuwa mwenyekiti wetu mzee wetu Yusuf Manji kurejea. Sisi tunashukuru serikali, hatuna cha kuilipa. Tunaomba Manji akimaliza mambo yake yote wamtengenezee mazingira mazuri, awekeze kwenye nchi yetu, watu waweze kupata ajira mbalimbali, sawa, nchi yetu iweze kusonga mbele kiuchumi, lakini vile vile aje kuongeza nguvu kwenye klabu yetu.
Kwa sababu show ya Manji tunaijua, ana show ndogo.
Sawa Jimmy, kumekuwa na sakata hili la aliyekuwa mchezaji wenu Bernard Morrison, na hili liliibuka tu mara baada ya kufunga lile goli kule kusini mwa Tanzania. Alifunga goli tunaweza tukasema la video. Yanga mlisubiri Morrison afunge ndio muibuke tena kwenda kasi ama ilikuwaje?
Sasa hayo yamekaa kisheria zaidi. Hayo ya viongozi. Ukiniuliza mimi kama mimi shabiki, kwanza sione hata umuhimu wa Morrison sasa hivi kwa Yanga. Kwa Yanga ambayo tunaitaka mimi ya msimu ujao, sioni hata Morrison mwenyewe akipata namba. Na ndio maana unaona hata wanaanza wamevumisha kuhusu ajibu ajibu ajibu, mashabiki wa Yanga sasa, tutaki masuala ya ajibu sisi. Sisi hatutaki Yanga ya kina ajibu ya kipindi hicho, sisi nataka Yanga mpya. Kama kuna Shaban Juma, kama kuna Makusu, kama kuna nani huyu Jack Tuisenge, hiyo ndo Yanga ambayo ukinitajia mimi hivyo vyuma na enjoy, moyo wangu unasuzika. Sasa Morrison atacheza wapi?
Wanasema atakuja kushika nafasi ya Kalinyi.
Hawezi kucheza Morrison Yanga. Kwanza Morrison akirudi Yanga, mimi naacha tena na masuala mpira. Sababu siwezi kulamba matapishi yangu, nishamkataa.
Wewe umemkataa, lakini bado viongozi wanaenda kasi.
Viongozi, kinachotakiwa kifanyike hapo sasa ni busara. Kwa sababu nikwambie, kwanza kesi ikishakuwa mahakamani, hata kuizungumzia hivi haitakiwi. Ni basi tu nazungumza kia haitakiwi. Lakini ukiniuliza mimi nini ni shauri, mimi ningewashauri hebu viongozi wa Yanga na wa Simba na TFF wakae chini. Wanapokaa chini sio wazungumzie kuhusu shauri, wazungumzie ni namna gani Simba atamlipa Yanga gharama zake kwa Morrison ili ya mambo yaishi, kwa sababu huko tunakoenda kesi imeshafika hapa. Huu mzamza unaweza ukashangaa tunafungiwa sisi. Nchi inafungiwa kwenye masuala mpira. Umeelewa eh? Afu imagine Morrison sawa, imagine Yanga wakishinda kwenye hiyo kesi, Simba anakuwa kwenye hali gani? Na wewe unafahamu Simba akishuka daraja hata ligi yenyewe inapooza, sababu hakuna Yanga bila Simba. Haya, Yanga akitokea hivi inakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo wakae chini waangalie namna ambavyo Simba atamlipa Yanga, kwa sababu Morrison amekwisha tumika kule, kacheza klabu bingwa. Ikitokea yule sio mchezaji halali mpaka kwa klabu bingwa watu wataanza kucomplain. Yaani itakuwa ni mvurugano, kitu ambacho mimi siamini hata kuja kutokea hivyo. Cha msingi wakae, busara itumike, Yanga alipwe hela zake, bwana chukueni hela zenu, mlimsajili kwa kiasi hiki, mkataba umevunjwa huu, wapewe, haya mambo yaishe. Umeelewa sio? Lakini huko sasa wanakoenda, kwanza mimi sio muumini wa huko yani, sio muumini. Kwa hiyo sijui, najua wanapigania haki viongozi wetu. Haya, kama wameamua kwenda hivyo twende hivyo hivyo. Lakini to me tunatakiwa sasa hivi tu focus kwenye kuimarisha zaidi msimu ujao, ili tuweze kuwa bora zaidi ya
Kwa kumalizia, Yanga mnaenda klabu bingwa msimu ujao, mmejipangaje?
msimu ujao. Klabu bingwa msimu ujao, cha kwanza tunataka tufute historia ya watani zetu. Pale walipofikia watani zetu, sisi ndo tutaanzia pale, tutaenda mbele zaidi. Ni lazima, kwa sababu tumeona vitu vingi, umeelewa, vimefanyika, tumeona kumbe vitu vinawezekana. Kwa hiyo na sisi msimu ujao walau tufike nusu finali. Na vyuma, nikwambie, vyuma vinakuja. Sawa, vyuma vinakuja, tunamshukuru GSM anasajili. Vyuma vinakuja. Kwa sababu unapoitengeneza timu lazima kuna mapungufu yanajitokeza. Hata nyumba ukijenga, wewe baadaye ukiangalia unaona pale kuna mapungufu, unafanya marekebisho. Kwa hiyo marekebisho hayo yanayopelekea, lazima mimi na uhakika msimu ujao Yanga atafika mbali sana kwa Champions League. Na kutakuwa na ligi yenye ushindani sana hapa Tanzania kama itakuwa fair.
Asante.